Wakati unaweka vitu vyako vizuri na unasimama, kama uko hapa kwenye ibada na unasikia sauti zinaongea na wewe, na mara nyingi unasikia sikio lako la kushoto zinakwambia tutakuua, tutakuharibia, hautafanikiwa, hautapata hicho unachopambania, hautapenya mpaka tuhakikishe tumekuua, mpaka tuhakikishe tumekurudisha kijijini. Maneno kama hayo, wewe unayesikia sauti hiyo, hatutakuacha salama, hautamaliza mwaka huu. Hizo sauti, wewe ulioko kwenye ibada hii, ndio naongea na wewe, unasikia hizo sauti na zinakuwa very loud kwenye sikio lako la kushoto. Wewe nakutaka upande madhabahuni ngazi ya pili, na upande na shemasi ikiwezekana. Hapo hapo. Hizi sauti zinaleta distraction. Hata kama ukitoka kanisani una upako, una matumaini, hizi sauti zikianza zinanyonya hiyo confidence, zinarudisha hofu. Na kwa sababu saa nyingine neno la Mungu haliko kwa wingi ndani yako, unashindwa kuzipunch kwa neno la Mungu, kusema imeandikwa, unashindwa, zinaongea tu na wewe. Kama uko kwenye hii ibada unasikia baridi mifupani, baridi kali kwenye mifupa, ama unasikia maumivu makali ya mifupani, sogea hapo, panda ngazi ya pili. Mkigeuka kama walivyogeuka hawa itakuwa vizuri. Tutaomba hapa kwanza kwa wote, kanisa zima tutaomba, na tutaomba Mungu atusaidie kuimarisha ushirika wetu na yeye. Hebu sema kwa jina la Yesu. E Bwana, unisaidie kuimarisha ushirika wangu na wewe, kuimarisha mahusiano yangu na wewe, nisichoke kwenye mtindo wa maisha ya Kikristo. Nipe neema ya kuishi maisha ya kweli ya Kikristo. Nikatae hali za ubabaishaji kwa jina la Yesu, na nisichukuliwe na upepo wa mafundisho Yasiyofaa yakaigharimu roho yangu, nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Ee Bwana, niimarishe kwenye neno lako. Ee Bwana, niimarishe kwenye mapenzi yako. Ee Bwana, niimarishe kwenye kukujua wewe. Mimi ni mwanafunzi wako, uniponye nami nitaponyeka katika jina la Yesu. Sema Yesu Kristo, maisha yangu yote na kuamini wewe unaweza yatetea na kunifikisha salama kwenye hatima yangu mbinguni katika jina la Yesu. Nakataa ushawishi mbovu, nakataa marafiki wabovu, nakataa wa kunivuta nyuma. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yuko mtu anasumbuliwa na kifua kati kati hapo. Sogea. Tia laini tu sasa. Wewe tia laini, angalia madhabahuni. Tia laini, angalia madhabahuni kwa sababu ya space ndio tunafanya hivyo. Hapa mifupa, pale sauti. Nyinyi wengi wa masauti ni pepo. Touch. Nyinyi wengi wa masauti ni pepo. Touch. Pepo ndio wanawasomesha. Catch fire in Jesus name. Wanawaambia vitu havieleweki. Wanawaambia mambo ya ajabu pepo. Catch fire in Jesus name. Wewe. Wewe. Bora ulivyojiwahi. Msaidie. Mashemasi, ndugu zangu, mnafanya kazi nzuri na washukuru, lakini tunahitaji kuwa more active. Amen. Mifupa unauma na kuachia. Mifupa. Kuna space. Mifupa. Ubaridi wa mifupa. Wengine tupande juu pale. Ubaridi wa mifupa na maumivu ya mifupa ndio tunachokataa. Hawatakuchukua tena, hawatakufuata tena. Yaani kuna mtu anateseka mpaka anaona kwamba Mungu kama hayupo na nguvu za Mungu kama hazitoshi. No. Ni kifua. Mgongo. Kinakuja mpaka huku. Sindano za operation. Kuna maumivu na kifua. The mighty name of Jesus. Catch fire. Wengine ambao tumesimama katika viti tukae tu. Nitakuja target. Mighty name of Jesus. Baraka zote zilizochelewa. Mighty name of Jesus. Kifua. Mighty name of Jesus.
Kifua. Target in Jesus name. Kifua. Msogeze. Kuna mtu hapo chini. Mifupa sogea. Sogea kidogo. Hapo. Target. Sauti target. Kuna shemasi hapo nyuma. Sauti. Nyinyi ni sauti eh? Kuna kitu mwenzangu sijakuona Jumatano ulienda. Yaani nini changamoto? Hey. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Kifua. Mighty name of Jesus. Catch fire. Catch fire. Mighty name of Jesus. Let it go. Twende, ondoa hiyo. Hatuna muda wa kupoteza, ondoa hiyo, mambo ni mengi. Jesus. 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 Ondoa hiyo. Bega la kulia hapa juu kwenye mfupa wa juu hapa. Unasumbuliwa na hiyo kama uko hapa haraka. Bega la kulia hapa juu. Bega la kulia hapa juu. Mfupa wa juu. Bega la kulia, kulia si ndio huko? Huna mamlaka na msichana huyu wala kifua chake. Ondoka. Thank you Lord. Thank you Lord Jesus. Macho yanatoa machozi. Macho yanatoa machozi. Macho yanatoa machozi ni kero. Unalia bila kupigwa.
Macho yanatoa machozi, macho yana uono hafifu. Nashangaa kwa nini nahudumia macho wakati daktari wa macho alikuja hapa. Si alikuja hapa daktari wa macho? Uono hafifu. Vipi ndugu yangu? Haya. Asante. Simama nyuma ya mtu Na macho yanatoa machozi. Come out.
Alafu mwanga mkali unamfanya, yani machozi yanatoka, alafu kichwa kinamuuma. Tushaendaga mpaka Mnazi Mmoja hospitali.
Hadi Mnazi Mmoja.
Wakasema tupeleke 50,000 kwa ajili ya miwani. Lenzi ile ambayo inapunguza mwanga.
Inapunguza mwanga. Hebu tumuone Yesu atatusaidiaje kubalance macho ya mtumishi. Mighty name of Jesus. Mfunikeni mtumishi wa Bwana wakati macho yanarekebishwa. Ngoja nije hapa. Nipunguze jamu. The mighty name of Jesus. You are free. Tayari? Macho. Umekuja kanisani huko hapa, kuna mtu alikuahidi kukupa hela na mtu mwenyewe ni mtu anayeaminika, lakini hajatoa hela, ila aliahidi atakupa hela na ana uwezo wa kukutoa hiyo hela. Nimeona hiyo hela yenyewe imekwama mahali. Kwa hiyo wewe unamwangalia yule mtu, lakini yule mtu hajui kama ni jambo la kiroho. Unajua, nikwambie kitu, mambo ya kiroho magumu. Kuna mtu anaweza akakuahidi kwa nia nzuri, na kwa sababu kakuahidi wewe una mapambano ya kiroho, yeye anapata pia mtihani. Umesoma Biblia, yule jamaa alioa kwenye harusi, bwana harusi akaenda usiku wa manane, alialika watu wrong. Kwa hiyo ikabidi bwana harusi mwenyewe kutoboa ukumbini usiku. Tukomandi hizo hela zije. Jesus. Kwa hiyo pepo amezuia, msimpe hiyo hela. Ipo. Msitoe hiyo hela. Ni kweli uliahidi, ila usitoe hiyo hela. Na yeye hata hajui kwa nini hatoi hiyo hela. Mwingine akijitahidi anaona ngoja, yani ule ujasiri wa kukupa hela aliokuwa nao umeondoka, anaona bora nisogeze mbele. Anasema basi ngoja kidogo, basi wiki mbili hizi. Sio kwamba hana hela, anayo. Nimeona hela anayo, ipo, nimeiona. Ila kuna jambo la kiroho. Ndio maana hawa wapi? Amka.
Pole. Take it in Jesus' mighty name. Out of him. You demon. Let him go. Mmeona haya ndio anazuia hela zisije haya. Take it. Kwa hiyo sio watu waliowaahidi. Yako ma take it. Mighty name of Jesus. Out. Msogeze. Out. Msogeze tena hapa. We pepo, come out of her. Ndio anazuia hela hayo. Watu wanatoa ahadi vizuri, wameguswa na hali yako, ila hela come out. Hawataki mpate hela. Hao pepo hawana akili. Wenyewe mawazo yao ya kijinga, wanawaza mkipata hela mtaleta kanisani. Mawazo ya kijinga, pepo hawana elimu. Kwa hiyo wanafikiria wewe wakikunyima hela kanisa litakosa nini? Hamna kitu cha hivyo. Achia hela wewe, naongea na wewe, niko hapa jirani kabisa. Mwachie hela zake wewe hapo. Unanisikia? Yaani nakusimanga unanisikia pepo. Nasema pepo huna akili. Wewe akili zako unafikiria kanisa linaendeshwa na hela za washirika, akili ndogo hiyo. Yuko hapa namsimanga, yuko hapa. Usifikirie naongea yupo, yupo ananisikia, huyu hapa yupo. Achia watu watumie hela zao. Mwingine yule mmeona? Achia hela hiyo. Yaani kuna wengine hawataki kabisa upate hela. Hawataki kabisa. Wewe hapa nimekusimanga umeona aibu nalia eti. Pepo anaona aibu. Mbona nilivyokuwa sijaanza maneno yangu alikuwa akatulia. Pepo ana akili. Come out of her. Out. Toka nje mara moja. We toka we. Utoke uachie pesa, una maana wewe. Wapinzani mliofeli, come out of here. Toka bana. Achia hela. Msemeni, achia pesa. Tena kwa jina la Yesu. Sema we pepo we. Achia pesa yangu. Achia mfumo wangu wa pesa. Kwa jina la Yesu. Achia hela we, acha mambo yako ya kijinga. Simama juu. Kaka achana naye. We simama juu. Yaani mimi saa nyingine nakasirika. Simama juu. Wewe pepo ni mwehu nini? Unataka uletwe hapa? Tembea bwana, acha mambo yako. Njia nyeupe. Unaitwa na mchungaji. Alafu acha kutembea, mtu hawezi kutembea kabana tu mikono hivi. Tunatembea tumebana hivi mikono kwa sababu gani? Tunatembeaga hivyo. Tembea kistaarabu, acha mambo yako wewe. Eti una maana gani? Nyosha mikono ilegee vizuri, tembea kama mtu muungwana. Au mnasemaje ndugu zangu? Si ndio? Hey, tembea kama mtu muungwana. Unakaza mikono hivi ili tuseme pepo kapanda, pepo mtata, pepo tangulini akawa mtata. Makofi tu.
Achia hela hizo. Nimesema mikono uachilie utembee vizuri, nitakurudisha nyuma. Wewe unijui mimi. Ufuate maelekezo. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Fungua mikono hiyo utembee. Ndio iliongezeka kidogo. Bado 800,000. Kuna hela lazima ije. We pepo! Fungua mikono hiyo. Mbwembwe hizo hazina maana. Fungua mikono. Na unasemaje? Hautaki. Nyoka. Nyoka. Kunyoka ndo hivyo. Hebu mpelekee mic nimsikie anasemaje. Nimsikie vizuri. Mwekee mic. Nataka kumuuliza, eti unasemaje?
Hatutaki apate hela.
Hamtaki apate hela.
Wewe umemuita. Wewe umemuita.
Kwa hiyo mimi nimemuita, wewe unamzuia.
Si tuliona. Tuliona ulimfuata ukampa hela. Ndio maana sitaki kufungua mikono. Tumeona wewe unataka kumpa hela, hatutaki.
Kwa hiyo
Hatutaki umpe hela sisi huyu.
Tulia.
Hatutaki umpe Hatutaki umpe hela.
Wewe tulia wewe. Ngoja. Kwa hiyo umebana mikono hutaki nimpe hela.
Ndio. Sisi tumeona. Ulikuja huyo ukampa hela. Sisi hatutaki. Tuliona ulimpa hela. Ndio maana
Jamani, ngoja niwaambieni, huyo pepo mnampa tu CV za bure. Acheni kumshika. Mnamshika mjinga huyu. Wewe njoo hapa. Haraka! Na mikono hiyo fungwa kabla sijakasirika mimi. Haya, sogea. Mimi mtu mbaya, nimezaliwa kwa kazi hii. Njoo hapa. Na mikono hiyo achia, wale wako mwangushe. Unanijua, unanisikia mimi. Njia inaonekana, acha ujinga. Nyoka hapa. Sogea hapa. Sogea kabisa. Sogea! Ulichokuwa unakataa ni?
Tutaki apate hela.
Tutaki apate hela.
Ndio.
Mimi hapa Mungu amenituma nifanye nini?
Amekutuma. Ulimfuata huyo.
Na kuulizaje?
Umpe hela.
Jibu unachoulizwa. Mungu kaniambia mimi nifanye nini kwa waumini hawa?
Wape hela.
Wewe unafanya nini hapo?
Ninajua hatutaki apate hela huyo.
Piga magoti.
Bana, mimi namwachia.
Ama hujasikia, unajitoa ufahamu.
Nimeshaachia mikono.
Sina shida na mikono sasa hivi, nimeweka jambo lingine, magoti. Na utaita mvua. Wewe ni mjinga sana. Mnajuaga shule tukichelewa, mwalimu anasema haya magoti, ita mvua mpaka inyeshe wakati jua linawaka. Mmekuwa na ngoma hiyo? Ngoja nimuonyeshe huko. Piga magoti. Down. Mimi naitwa Gili. Nimezaliwa kwa kazi hii. Naishi kwa kazi hii. Takufa kwa kazi hii mie. Inua mikono juu.
Tetea sana. Hatutaki apate hela.
Inua mikono juu. 1, 2, 3. Twende. Na unyoke mgongo. Wewe yani mamlaka iliyoko hapa sio ya nchi hii. Tulia, inua mikono juu, tulia. Unajua kuita mvua? Yaani pepo hata kama shule hajasoma, yani tunamsomesha hapa hapa. Ndio maana nawaambia huna haja ya kuhangaika eti nilikuwa kuzimu na kula nyama za ujinga, peleka huko. Si mmemwona huyo? Unajua kuita mvua? Nyosha mikono. Wewe anguka uone. Ha.
Pewa maelekezo na mtu kama mimi. Wewe mvua unajua wanahitaji. Angalia huku pepo. Walimu walikuwa wanatukomesha shule, tunapiga magoti kama hivyo, tunaita hivi. Umeona? Umeona eh? Umeona? Vizuri. Huku nipo mbele, mbona hivyo bwana? Hivi wakiwa pepo watano kwenye kanisa hili kama hawa, na wewe ndo mchungaji, wote ukirudi nyumbani si unalala na viatu? Si unalala viatu au uongo? Ita mvua na umeona. Ole wako nikirudi nikute hujaanza kuita mvua na haijanyesha. Yaani walimu shule walikuwa wanatunyanyasa. Tuwasamee tu. Ita mvua vizuri, nyosha mgongo. Ita vizuri, nyosha mikono hiyo. Uwe umeangalia mbele. Maana pepo anajifanya mtata. Ita vizuri, mvua, mvua, mvua. Nyoka mgongo, unaita mvua, mvua. Ita mvua, mvua. Na ukinikera nitakuwekea maiki hapo uimbe mvua, mvua, mvua. Anaita kinyonge, yani anajaribu kupambana ila namwambia ita, mpelekee maiki. Imba mvua, mvua. Yani kadri anavyonikera imba mvua, mvua, mvua. Twende. Toa sauti. Imba. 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 Imba mvua, mvua. Twende. Nakudhalilisha eh. Yaani wewe unanikazia mimi. Imba. Toa sauti vizuri. Mwehu wewe. Analalamika eti namdhalilisha. Alipokuwa ananikazia, yeye alikuwa anidhalilishi. Pepo angalia wa kumkazia. Kuna sura unaona kabisa hii. Hii sura hii ya Remmy Ongala. Out! Mnajua kuna sura maalum ya Remmy Ongala. Tunafurahi. Come out! Ndugu zangu, tumpigie Bwana makofi ya shangwe.